Kaguta Yoweri Museveni, kiongozi wetu huyu na ni baba yetu pia vile vile, na wengi tumekuwa tumemkuta, wengi tumemkuta. Nasema wengi tumemkuta kwa sababu Kaguta Yoweri Museveni yuko madarakani miaka zaidi ya 30 sasa hivi, zaidi ya 30, kwa sababu aliingia madarakani mwaka 1986. Ndo umri wa vijana wengi sana ambao sasa hivi mnafuatilia fuatilia. 86 Kaguta Yoweri Museveni aliingia madarakani, na ni mmoja kiongozi ambaye ni wa mfano kwa sababu mbali na umri wake kwenda, lakini Kaguta Museveni hajaamua kuwa kibaraka, hajaamua kuharakisha mambo, hajaamua tu kuifanya Uganda iwe the hub of Africa, kuifanya Uganda iwe ndo kitovu ama kitivo cha maendeleo Afrika, kwa sababu anajua wazi kabisa sio muda wake. Mbali na kwamba umri wake umeenda, lakini Kaguta Yoweri Museveni anafanya kazi yake. Ni mzee mmoja wa kumpigia makofi, ni mzee mmoja wa kumsifu sana, na ni mfano wa kuigwa kwa baadhi ya viongozi katika baadhi ya mambo ambayo Kaguta amekuwa akiyafanya. Kwa sababu ni viongozi wangapi ambao wanathubutu kufanya yale ambayo anayafanya Museveni? Ni viongozi wangapi ambao wanathubutu hata kidogo? Lakini pia sio Museveni peke yake, ni yeye na serikali yake yote. Kwa sababu swala zima la haya mambo ya maadili, kwa sababu lazima taifa liendeshwe kimaadili, sio taifa iko na mambo ya kishoga shoga. Nchi inaendeshwa kishoga shoga. Nchi wanakuwa wamejaa mashoga shoga, lakini sasa haipendezi. Na nasikia siku hizi kwamba eti kuna mpaka makorogeti huko, wa makorogeti yamejaa huko mtaani, mashuleni mbalimbali, mashule haya, mashule ya binafsi, mashule ya serikali. Wazungu wanakuja kama kawaida na makorogeti korogeti na madawa ya mswaki na pipi za kulambalamba kuwagaia watoto walambelambe. Sana sana watoto wa kiume ndio wanapewa sana makorogeti na madawa ya kulambalamba, eti ili baadaye wabadilike, homoni zao zibadilike, waanze kubehave kama wanawake wakati wao ni wanaume. Ni mambo ya kishenzi shenzi, ni mambo ambayo kwa kweli hatufai sana kuyazingatia, hatufai sana kuyafuata. Sasa Kaguta Yoweri Museveni ameliona hilo. Sasa natamani sana serikali yangu pia ingeliona hilo, lakini sasa mimi ni nani leo hii niseme hivyo? Ningetamani sana kuona mataifa mengine ya Afrika naiga mfano wa Uganda, lakini leo mimi ni nani leo niseme hayo? Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba Kaguta ni mzee mmoja hivi ambaye anamaliza muda wake, lakini anamaliza muda wake kwa staili ya pekee sana. Vijana wengi sana ni viongozi Afrika, lakini bado wameona ushoga ni jambo la kawaida. Sasa Kaguta Museveni tutakumbuka, wanasema kwamba Kaguta Museveni wanazenga wakurungwa wanyarukusa, wanasema kwamba Kaguta Museveni, yeah, ni mmoja ya viongozi. Nisikilize hapa vizuri, kwa sababu watu wengine mnakuwa mwelewelewi, mpompo. Mpompo tu. Wananchi wamewapa mamlaka na nguvu, lakini hamfanyi inavyotakiwa. Ndio maana Vladimir Putin alisema hapana, ushoga Urusi hapana. Ushoga Urusi ni jambo ambalo halitakiwi kabisa. Zikatungwa sheria nyingi. Vladimir Putin alisema siku moja ya kwamba Vladimir Putin ametufungulia njia. Ametufungulia njia, viongozi wengine mnatakiwa mfuate. Sema sasa kiongozi wa kufuata yuko wapi? Kiongozi wa kufuata yuko wapi? Viongozi wetu wengi akili ziko Instagram. Viongozi wetu wengi akili ziko Twitter. Viongozi wetu wengi bado hawajui nini maana ya maadili. Nilisema siku moja kwamba Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB, ametufungulia njia, wengine mfuate. Na alisema siku moja kwamba mimi sipigani tu vita na Ukraine, napigania pia maadili ya taifa la Urusi. Sipigani pigani ili mradi liende. Sipigani pigani ye kama eti kwenda mwana kwenda, hapana. Napigania pia maadili ya Urusi. Kizazi kijacho kije kuwa kizazi shupavu. Sio kizazi cha mashoga, kizazi cha wasagaji, kizazi cha watu eti mtu anataka abadilishe jinsia. Sasa kuweni makini na mifumo ya kizungu ambayo mnaipokea pokea hii.
Kuweni makini na mifumo ya kizungu ambayo mnaipokea pokea hii. Alisema kwamba nashangaa sana kuona eti mpaka viongozi wa dini, nashangaa sana kuona eti mpaka viongozi wa makanisa, nashangaa sana kuona mpaka eti papa, nashangaa kuona eti mpaka makanisa. Na wao wameruhusu mambo ya kishenzi shenzi, na wao wameruhusu mambo ya kishoga. Ndio maana na mama yangu mmoja ananiambia hapana, hapana mwanangu, mambo ya ushoga ameshaingia tayari mchini muda mrefu sana. Nikasema ndio mama yangu. Mama ananiambia mambo ya kishoga ameshaingia muda mrefu sana nchini, yapo yameshapenyezwa kwenye mashule huko, yapo. Tunamshukuru sana Mwakyembe na ndugu yake nani yule Catherine nani sijui. Tunamshukuru sana Mwakyembe kwa sababu Mwakyembe amesimama akatukumbusha kwamba nchi imeisha hii. Wanyankela wameshaingia mtaani tayari. Asa Vladimir Putin sema anashangaa sana kuona kwamba tayari Umoja wa Ulaya unafundisha mambo ya pedophilia. Pedophilia. Sasa hivi mpaka watoto wadogo umri kuanzia miaka 6, 7, 8, miaka 9 wanafundishwa mambo ya ushoga. Mpaka watu wadogo wanafundishwa mambo ya ushoga kwa sasa. Pedophilia. Kuweni makini sana wazazi, kuweni makini sana na mashule ambayo mmeamini mkapeleka watoto wenu. Kuweni makini sana na mashule ambayo mnaita eti ni mashule bora, eti mashule bora. Hey, mwanangu mimi anasoma international. Hey, mwanangu mimi anasoma international. Kwenye international huko mnakowapeleka ndiko huko huko ambako watoto wenu wanakwenda kukutana nacho. Mambo ni magumu sana. Asa Vladimir Putin alisema kwamba mimi sipiganii tu vita vya Urusi na Ukraine, napigania pia maadili, mambo ya ushagaji, mambo ya ushoga, si homosexual, si bisexual, si transgender, si kuara. Upuuzi huo Urusi upo. Urusi ushapigwa marufuku. Kwa ni wazi kwamba Kaguta Museveni amejitahidi, mbali na kwamba kuna gharama yake, kuna gharama ya kulipa. There is always a price to pay if you want peace. There is always a price to pay if you want peace. Kuna gharama ya kulipa Uganda. Gharama ya kulipa kwa sheria hiyo ambayo Uganda ametengeneza ni gharama kubwa sana, kwa sababu mashetani wao ndio wameshikilia uchumi wa dunia. Mashetani wanataka tuishi wanavyotaka wao. Mashetani wamekuwa wakitupangia namna sisi ya kuishi. Kwa hiyo kuna gharama ya kulipa Kaguta Museveni. Mzee wangu Museveni, usiogope, usijali. People must always come and go. Things must always come and go. Kwa ni mambo ya kawaida sana. Piga msumari, pigilia pale pale kwenye mshono. Kaguta Museveni, pigilia msumari, pigilia pale pale kwenye mshono. Pigilia kwenye mshono watu waelewe. Maana watu wanakuwa waelewi, watu wapo hapo tu. Vladimir Putin jasusi anawapigilia pale pale. Vladimir Putin jasusi anawashonea pale pale kwenye mshono. Anashona mara mbili. Vladimir Putin ni jasusi wa zamani wa KGB, kiongozi mmoja jasiri sana. Japo there is always a price to be paid. Lazima mfahamu kwamba there is always a price to be paid. Unapoanza kupambana, unapoanza kushindana na manyang'au, unapoanza kuwawekea ngumu, unapoanza kukomaa nao, there is always a price to pay. Viongozi wetu wanaogopa sasa. Sasa viongozi wetu wanaogopa to pay a price. Lazima kuna gharama ya kulipa. Kujenga nchi yako kuna gharama ya kulipa. Kupambana na maadili kuna gharama ya kulipa. Kupambana na vita vya kiuchumi vina gharama ya kulipa. Ndio maana namkumbuka sana ndugu yetu. Nimemkumbuka sana japo baadhi ya watu wanamdharau, wanamchukulia poa kwa sababu ya misingi na itikadi za kisiasa. Kumuona John Pombe Magufuli alikuwa sio kiongozi kwa sababu aliwanyima ugali wao. Lakini John Pombe Magufuli alikuwa ni kiongozi mwenye maamuzi. Alikuwa kiongozi mwenye kuthubutu, kiongozi mzalendo sana, mzalendo haswa. Vladimir Putin ameonyesha njia Na ndio maana hata kiongozi na anamzungumzia Recep Tayyip Erdogan amesema ya kwamba ushoga katika taifa lake ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Ushoga ni mwiko katika taifa lake Erdogan. Ni mwiko ushoga. Sasa mambo mengine ni mambo ya kawaida, lakini mengine sio ya kawaida. Mambo mengine ni mambo ambayo unaweza kuyafumbia macho, lakini mambo mengine sio ya kuyafumbia macho, kwa sababu lazima pia kama kiongozi uwe na uwezo wa kulinda kizazi chako. Tumeona Joe Biden amekuwa akimchimba mkwala Kaguta Museveni. Tumeona amemwekea vikwazo kadha wa kadha. Tumeona vikwazo vingine vingi zaidi vitatangazwa juu ya taifa la Uganda. Lakini Uganda wamesema hapana, hatuwezi kurudi nyuma. Wamesema hapana, hatuwezi kurudi nyuma. Tutapambana mpaka mwisho kulinda utamaduni wa Uganda, kulinda maadili ya Uganda. Tupo tayari kula nyasi. Asanteni sana wababe wa kivita. Asanteni sana na ukuu wa Mwafrika na historia ya dunia, na wote ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata maarifa na taarifa, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Asiyefahamu historia siku zote hana hatua, na asiyefahamu historia siku zote ni rahisi mno kufanya makosa, kurudia makosa ni rahisi sana. Kwa hiyo lakini ndugu zetu, tuendelee kujifunza. Wasema elimu ni bahari, wakimaanisha kwamba elimu haina mwisho. Huko duniani mambo bado ni mpekeche mpekeche, bado mambo ni ya moto, kwa maana kwamba dawa ya moto ni moto. Wagumu ndio wanaodumu, wabishi ndio wanaodumu, lakini dunia hii haihitaji viongozi ambao ni laini laini. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.